Imeanzisha operesheni ya kutafuta watu waliohusika katika wizi wa vifaa vya maji zikiwemo mita za maji na mabomba. Hii inafuatia kampuni ya maji ya MUWASCO ambayo imepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 4 katika kipindi cha miezi 6 iliyopita kutokana na kuongezeka kwa wizi na uhalifu wa vifaa vya maji. Mwanahabari wetu Robert Gakure kutoka Murang'a anatuarifu zaidi.
Kampuni ya maji na usafi wa mazingira ya MUWASCO imekadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 4 kufuatia uhalifu na wizi wa mita za maji, mabomba na vifaa vingine.
We have lost about 600 customer meters. But as at yesterday, we worked very closely with our security agencies led by the county commander. We were able to go around town and security agencies have been able to comprehend 3.
Akizungumza baada ya kukamatwa kwa washukiwa wawili kuhusiana na wizi wa mita za maji, mkurugenzi mkuu amebaini kuwa maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na mji wa Murang'a, soko la Mukuyu na maeneo mengine.
The area that has been affected is in Murang'a town and actually around Mukuyu. And I must also urge the other water companies, especially in Murang'a County, let's work together with the communities so that we can reduce vandalism.
We have seen a lot of effort whereby the MUWASCO staff, in conjunction with the security staff here in Murang'a, they have been collaborating very well to hunt these criminals. And as a hand of late, I've had a number of criminals have been apprehended.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa kaunti Benjamin Kimwele amethibitisha kuwa zaidi ya washukiwa watatu wamekamatwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo, akisema kwamba makundi yote yanayohusika na wizi wa vifaa hivi yatakumbana na sheria.
The complaints of theft of meter equipment and anything else that is associated with the water is coming to the stop. We also have issues of vandalism within Kigumo areas, and we are going to ensure that people are not going to interfere with properties.
Wakazi wametakiwa kuunga mkono juhudi za kumaliza uhalifu huu, wakisema unawafanya wananchi kuteseka kutokana na ukosefu wa maji. Robert Gakure, runinga ya TV47, kaunti ya Murang'a.